Hakika msaada wetu ni katika jina lako Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Wewe ambaye hauachi mguu wetu usogezwe, wewe ambaye haulali wala kusinzia, uliye mlinzi wa Israeli. Saa imefika, e Bwana, mtukuze mwanao mfalme wa wafalme kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Nami kama mtumishi wako najiweka mikononi mwako kwa unyenyekevu mkubwa, e Bwana. Sina ninalolifahamu isipokuwa lile ambalo Bwana umenijulisha. Ninaomba e Bwana kwa neema upate kuniwezesha kuliachilia neno lako ambalo ni uzima, ambalo ni uponyaji, ambalo ni nuru katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo. Ni Jumapili ya kipekee. Kumbuka ya kwamba siku ya kesho tunaanza mfungo wetu wa siku 5 na tutakuwa na semina wakati wa jioni. Kwa hiyo njoo na rafiki yako, jiandae kabisa vizuri kwa ajili ya maombi na kupokea neno la Bwana. Na semina ambayo tutaendelea nayo siku ya kesho, neno lake linaanza leo. Kwa hiyo tutakuwa na semina ya siku 6 na mfungo wa siku 5. Neno la semina linaanza leo. Bwana asifiwe sana. Nikukumbushe tu kama ambavyo umetangaziwa mkutano ambao tutakuwa nao mwezi wa 7 tarehe 16 mpaka 24. Injili ndugu zangu ni bure, lakini mkutano huo ni gharama, inapelekwa kwa gharama. Kwa hiyo ni waombe waliopo na wanaotusikia sehemu tofauti tofauti, Mungu akikupa neema ya kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuchangia gharama za mkutano hii, utakuwa umefanya jambo la busara na la maana sana. Kumbuka tutakuwa na ugeni wa vijana wasiopungua 45 kutoka University of Dodoma, Chuo Kikuu cha Dodoma. Watakuweko hapa kwa siku 8. Siku 8. Kwa hiyo popote unaposikia tangazo hili, hebu ungana na sisi kwa maombi, ungana na sisi kwa sadaka yako kwa ajili ya kumletea Bwana mavuno kwa kiwango kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ujumbe ambao Bwana amenipa unatoka kwenye kile kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 12, lakini nataka zaidi ule mstari wa 12, ila kwa sababu tu ya kutaka uelewe vizuri ninaanza ule mstari wa kwanza na mpaka ule wa 12. Biblia inasema namna hii: Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Mstari wa 12, mstari wa muhimu sana. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Glory be to God. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Ujumbe huu ambao Bwana amenipa kwa vifungu hivi ambavyo tumevisoma, kifungu hiki ambacho tumekisoma, nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema maisha yetu yanavyomhitaji Yesu kama nuru. Maisha yetu yanavyomhitaji Yesu kama nuru. Maisha yetu yanavyomhitaji Yesu kama nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa kuanza, labda niseme tu kwamba dhamira ya Roho Mtakatifu kutuletea somo hili, dhamira yake, makusudio yake, mkakati wake wa kutuletea somo hili, anataka tuweze kushirikiana na nuru ili tuweze kulishinda giza. Ndiyo lengo la Roho Mtakatifu. Anataka tuongeze kiwango cha ushirika wetu na nuru ili tuweze kulishinda giza, kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikulishinda nuru. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mashindano, giza linapambana kwenye kila maeneo ya maisha yetu. Giza linataka kutawala namna hii. Kama ni kwenye ndoa, giza linataka kucontrol. Kama ni kwenye maisha ya mvulana, giza linataka kutawala. Kama ni kwenye maisha ya mchungaji, giza linapambana, linataka kutawala. Kama ni kwenye maisha ya binti, giza linapambana, linataka kutawala. Na Roho Mtakatifu ameona kwamba njia pekee ya kuzuia giza au ya kushinda giza ni kuhakikisha umepeleka nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yeye lengo lake ni kukutaka wewe uweke nguvu na uwezo wote kuhakikisha kwamba unashirikiana na nuru, ili giza linapokuja kwenye ndoa linakutana na nuru. Ili giza linapokuja kwenye maisha yako ya kichungaji linakutana na nuru. Ili giza linapokuja kwenye usichana wako linakutana na nuru. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa basi, katika kitabu hiki cha Yohana, Mtume Yohana anaanza kwenye sura ya kwanza kabisa ya kitabu hiki, sura ya kwanza kabisa. Mtume Yohana anaanza na neno uzima au neno nuru. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, huyo alikuwa kwa Mungu. Anasema ndani Huyo neno ndimo ulimokuwamo uzima, nao huo uzima ilikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Huo uzima kwenye neno kulikuwako na uzima, na huo uzima ndio ilikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Hayo ni maneno ya utangulizi kwenye kitabu cha Yohana. Lakini katika sura ya mwisho ya kitabu cha Yohana anafunga chapter, anafunga sura kwa kuwataka watu waiamini hiyo nuru, waamini huo uzima. Yohana sura ya 20 mstari wa 31 anasema, lakini haya yameandikwa ili muweze kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kumwamini mpate uzima katika jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaanza kuongelea habari za nuru na uzima. Anafunga kitabu kwa kuwataka watu waiamini hiyo nuru. Glory be to God. Sasa tumeyasikia maneno haya. Yesu anasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu aliyasema maneno haya wakati wa sherehe, alipokuwa katika sherehe za moja kati ya sikukuu za Wayahudi iliyokuwa inaitwa sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda. Israeli walikuwa wanakumbuka jinsi ambavyo Mungu alivyowaongoza jangwani kwa nguzo ya moto, kwa nguzo ya moto aliwaongoza. Kwa hiyo wakawa wanakumbuka jinsi uwepo wa Mungu ulivyokuwa uko pamoja nao jangwani. Walikuwa wanakumbuka jinsi ambavyo nuru ilivyowaongoza kule jangwani. Walikuwa wanakumbuka jinsi ambavyo nuru ilivyokuwa imewalinda kule jangwani. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maadhimisho, walikuwa wanafanya ibada ya kukumbuka uwezo wa Mungu uliokuwa pamoja nao, ulinzi wa Mungu uliokuwa pamoja nao, uongozi wa Mungu uliokuwa pamoja nao jangwani. Walikuwa kwenye hizo sherehe, na katika sherehe hizo jambo kubwa lililokuwa likifanyika lilikuwa wanawasha mishumaa, wanawasha mishumaa namna hii kama ishara ya nuru, wakikumbuka. Lakini pia ile mishumaa ilikuwa inatafsiri kwamba Mesia ambaye ni Kristo atakuja kuuangazia ulimwengu kama nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa mpaka leo wakati wa ibada wanawasha mishumaa, wanawasha mishumaa, lakini waulize hiyo mishumaa ina maana gani? Hawajui. Wanaona kama ni mapambo, wanaona kama ni urembo. Lakini kwa nini wanawasha? Wanawasha ili kutangaza kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo mishumaa inawashwa, lakini wao wenyewe wako gizani, kwa sababu ukiangalia maisha yao ni ulevi, ukiangalia maisha yao ni uzinifu, ukiangalia maisha yao ni chuki, lakini mishumaa inawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kilimsukuma Yesu afike mahali aseme, hey, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mtu anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima? Kwani ni kitu gani kilimsukuma mpaka aseme maneno haya? Kuna mambo kama mawili yaliyompa msukumo. Jambo la kwanza ni Mafarisayo na yule mwanamke mzinzi. Mafarisayo na yule mwanamke mzinzi. Biblia inasema Yesu alikuwa hekaluni anafundisha, akiwa karibu na sanduku la hazina anafundisha. Wakaja Mafarisayo wamemshika mwanamke namna hii, mpaka wametoka kule mzobe mzobe mpaka wamefika madhabahuni, wakamsimamisha yule mwanamke pale. Biblia inasema kati Kati ya watu, katikati ya watu, mwalimu ambaye ni Yesu anafundisha, wao wamemleta mwanamke pale, wakamwambia mwalimu, mwanamke huyu tumemshika kwamba akizini, na sheria ya Musa inatutaka kwamba wanawake wa jinsi hii wapigwe kwa mawe mpaka wafe. Wewe unasemaje mwalimu? Wewe unasemaje? Na walikuwa wanamuuliza hivyo, si kwamba walikuwa wanataka sana majibu, kwa sababu kama mnajua sheria inasema hivyo, kwa nini msitekeleze kile ambacho sheria inasema? Kwa nini? Lakini Biblia inasema walikuwa wanauliza hivyo, walikuwa wanamtega, walikuwa wanamjaribu. Kwa nini walikuwa wanamjaribu? Kwa sababu angesema ya kwamba mpigeni kwa mawe, alikuwa anakwenda kinyume na sheria za utawala wa Rumi, ambao utawala wa Rumi haukuwaruhusu Wayahudi kutoa hukumu ya kifo kwa mtu awaye yoyote. Ndio maana Pilato alipowaambia Wayahudi, mchukueni mkamhukumu huyo Yesu, wakasema sisi haturuhusiwi kutoa hukumu kwa mtu awaye yoyote. Kwa hiyo hayo mambo fanya mwenyewe. Kwenye Yohana sura ya 8 mstari ule sura 30 na ngapi kule, walikataa. Kwa hiyo walikuwa wanamtega Yesu ili kumgombanisha Yesu na utawala wa Kirumi. Lakini angesema kwamba apigwe kwa mawe, apigwe kwa mawe, angekuwa pia anaonyesha kwamba hana huruma, hana huruma. Lakini pia angesema kwamba asipigwe kwa mawe, wangesema huyu anakwenda kinyume na sheria ya Musa, anadharau sheria ya Musa. Kwa hiyo wakawa wamemwekea Yesu mazingira ya namna hiyo. Yesu akainama chini, Biblia inasema akaanza kuandika. Biblia inasema kwa kidole, anaandika kwa kidole. Na kumbuka Biblia inasema zile mbao za Musa zile kwenye Kutoka, mbao zilikuwa za Musa, lakini kilichoandika pale kilikuwa ni kidole cha Mungu. Nakumbuka hiyo, wale wa Bible study. Kilichoandika ile sheria ni kidole cha Mungu. Na Yesu akaanza kuandika kwa kutumia kidole. Anaandika kwa kutumia kidole. Maana yake Yesu alikuwa anawataka wajue kwamba sheria ya Mungu ni ya milele. Lakini hukumu wanaokuja nayo wao ni ya muda tu, alafu imebebwa na majungu majungu, haipo kwenye uhalisia. Mashitaka yao ni kitu cha muda, kwa maana mashitaka yao hayakuwa yenye nia njema, hayakuwa yenye nia njema. Na alikuwa anawataka wajue kwamba hakuna hakimu muhalifu anayeweza kutoa hukumu kwa muhalifu mwingine. Hakimu lazima awe mwadilifu ili aweze kutoa hukumu kwa mwingine. Ndio maana walipoangalia namna hii wakajigundua kwamba na wao wana dhambi. Wanawezaje kutoa hukumu kwa mwenye dhambi mwingine wakati wao wana dhambi? Maana Yesu alikuwa anawaambia swala la hukumu sio la kwenu, ni la Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawataka wahukumu kwa kutumia sheria ya Mungu na sio wahukumu kwa kutumia mawazo yao na kutumia vigezo vyao. Alikuwa anataka watumie sheria ya Mungu aliye hai. Na hiyo sheria ya Mungu aliye hai wao walikuwa washaivunja kwa sababu sheria ukisoma kwenye Walawi inataka kwamba waletwe wote waliozini, mtu mume na mtu mke, ndio wapigwe kwa mawe. Wao wamemleta mwanamke peke yao, mwanaume yuko wapi? Mwanaume yuko wapi? Kwa hiyo wameshavunja sheria tayari. Yesu anaandika namna hii kwa kidole cha Mungu. Maana yake itimizeni, itekelezeni sheria, sio kwa upendeleo, kwa sawasawa, kwa haki. Walivunja sheria, walivunja sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Nini ambacho Yesu alikuwa anakiona kwa Mafarisayo? Alikuwa anaona giza ndani ya Mafarisayo, kwamba wanafanya mambo kama watu walio gizani, sio walio nuruni. Walikuwa ni watu waliokosa rehema, walikuwa ni watu waliokosa huruma. Badala ya kumsaidia mwenye dhambi wanataka kumwangamiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wako gizani. Aliona giza ndani ya Mafarisayo. Na hata leo hii ni mara ngapi tumepigana mawe kwa maneno makali makali badala ya kusaidiana? Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko gizani, tuko gizani. Yesu anasimama namna hii, anasema hey, mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu aniaminie mimi hata kwenda gizani. Leo hii watu wako kanisani lakini wako gizani, wako nyumbani mwa Bwana lakini wako gizani. Kwa nini? Kwa sababu chuki imejaa, uovu umejaa, uongo umejaa, kama wale Mafarisayo. Yesu alipowaona Mafarisayo namna hii, mambo wanayofanya, akaona giza namna hii. Unajua, akasukumwa ndani kujitambulisha, akasema mimi ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Mtu akinifuata hataenda gizani. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunashindwa kuwasaidia wenye dhambi, tunabaki kuwahukumu, tunabaki kuwasema vibaya, tunabaki kuwashambulia. Ni kwa sababu tuko gizani. Mafarisayo walikuwa gizani, pamoja na kwamba nuru ya mishumaa ilikuwepo, lakini bado walikuwa wako gizani. Nuru anayoisema Yesu ni ya kumfanya mtu ajione ndani yake, ajione ndani yake. Lakini leo tuko makanisani, tunaona yaliyo nje, hatuyaoni yaliyo ndani yetu. Leo tuko makanisani tunahubiri, tunayaona ya wengine, hatuyaoni yaliyo ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu hatuko nuruni. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, mtu akinifuata mimi atayajua yaliyo ndani yake. Mafarisayo waliyaona ya yule mwanamke, lakini hawakuyaona yaliyo ndani yao. Wewe unayaona ya rafiki yako, lakini huyaoni yaliyo ndani yako. Umejaa wivu kwa ajili ya rafiki yako, umejaa husuda, umejaa uchonganishi, umejaa fitina, lakini huoni. Kwa nini? Kwa sababu uko gizani. Leo nataka nikwambie, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Dhehebu lako sio nuru ya ulimwengu. Mchungaji wako sio nuru ya ulimwengu. Askofu wako sio nuru ya ulimwengu. Oh, kanisa lako sio nuru, lakini Yesu aliye hai, oh, ni nuru ya ulimwengu, na mtu akimfuata hata kwenda gizani kamwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili lililomsukuma Yesu kusema maneno aliyosema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu ni ile mishumaa. Unajua ile mishumaa ilikuwa inawekwa kuanzia usiku mpaka asubuhi. Kwa hiyo ilipokuwa kunaanza kukucha, mishumaa mingine imezimika, mishumaa mingine ndio inaanza kufifia fifia. Yesu akatumia ile opportunity, akatumia ile fursa, kwa sababu mishumaa ilipokuwa inazimika ni giza sasa, watu hawaonani, hamna mwanga sawa sawa. Yesu ndio akatoka akawaambia, come on, msione huu mwanga, msione hii nuru mnayoiona, hii sio nuru halisi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Glory be to God. Nataka kukuambia tena, unaweza ukakaa kwenye dhehebu ukafikiri hilo dhehebu ni nuru, nakwambia litafifia. Unaweza ukakaa kwenye kanisa, kanisa linaweza likafifia, mchungaji wako anaweza akafifia, lakini Yesu kama nuru, oh, ni nuru ya ulimwengu ambayo iko nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema kwenye Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 6 mpaka wa 9, anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru. Napenda hayo maneno. Bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Angalia mstari wa 9.
Kulikuwako nuru halisi. Manake kama kuna nuru halisi, ziko nuru ambazo sizo halisi. Anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu, akija katika ulimwengu. Unajua, wakati Yohana amejitokeza namna hii, Biblia inasema alikuja ili kuishuhudia nuru, alikuja ili kuitangaza nuru, lakini watu walifikiri kwamba Yohana yeye ndiyo nuru. Anasema yeye hakuwa hiyo nuru, kwa sababu iko nuru halisi imtiaye kila mmoja nuru huku ulimwenguni. Glory be to God. Na leo tunaangukia katika mtego ule ule, kama wale walivyofikiria Yohana ni nuru. Leo hii wapo watu wanafikiri wachungaji wao ni nuru. Naweza kukuambia hivi, mchungaji wako anaweza kuwa nuru, lakini sio nuru halisi. Mtume wako anaweza kuwa nuru, lakini sio nuru halisi. Kanisa lako linaweza likawa nuru, lakini sio nuru halisi. Dhehebu lako linaweza likawa nuru, lakini sio nuru halisi. Usifuate hiyo. Yesu anasema yuko yule amtiaye nuru, iko nuru halisi ambayo inamtia nuru kila mtu aliye ulimwenguni, na hiyo sio nyingine isipokuwa ni Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Anasema usifuate dhehebu lako, usifuate kanisa, nifuate mimi Yesu, kwa sababu mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Glory be to God. Yeye amfuataye hawezi kwenda gizani, hawezi. Ndio maana unaona sisemi madhehebu ni mabaya, lazima tuwe nayo tu. Wanaofuata madhehebu unawakuta wako kwenye madhehebu, lakini chuki zimejaa, wivu umejaa, hasira imejaa. Kwa nini? Kwa sababu dhehebu sio nuru halisi. Wanaowafuata mitume na manabii na wachungaji kuliko Yesu, unawakuta wamejaa mafundisho ya ajabu ajabu, mpaka wengine wamefanya nini kule Kenya, wameuawa. Kwa nini? Wale wameacha kuifuata nuru halisi, wamefuata nuru fake. Ndio maana mimi niko hapa, sio wewe unifuate mimi, unifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Nikiacha kumfuata Kristo, acha kunifuata mimi, kwa sababu nitakupoteza, nitakupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watoto wangu. Naweza nikawa nuru, lakini sio nuru halisi. Iko nuru halisi. Nachotaka, fuata nuru halisi, na hiyo sio nyingine, ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukimfuata huwezi kwenda gizani. Mchungaji wako anaweza akapotoka saa yoyote, ni mwanadamu. Mtume wako anaweza akapotoka saa yoyote. Ukimfuata yeye kuliko Yesu, imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tuko pamoja. Ndio maana pamoja na kwamba mchungaji yupo na Roho Mtakatifu yupo, pamoja na kwamba Musa alikuwepo na wingu lilikuwepo. Musa akienda kushoto, watu wanaangalia wingu, wanamwambia Musa, umetuingiza chaka, wingu limeenda kulia, wanarudi wote namna hii. Imefika zama lazima, pamoja na manabii wako, lakini lazima tumwangalie Roho Mtakatifu. Nabii akitupeleka kushoto, tunamwambia nabii, Roho Mtakatifu mwelekeo huko huku, huko umetupotosha. Glory be to God. Unaambiwa ufunge mpaka ukamuone Yesu, na wewe unakubali tu. Mwambie mchungaji, hapana, wingu limekwenda namna hii, haiwezekani, haiwezekani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo sio sababu ya kukataa kufunga hizi tano ngapi? Hizi tunafunga tu. Bwana asifiwe sana. Hizi tunafunga, hazina tatizo. Na Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ilipofika asubuhi mishumaa imeanza kufifia na mingine kuzimika, ndipo Yesu anajitokeza kwa ujasiri, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima, nuru ya uzima. Yesu hasemi kwamba yeye ni nuru ya Yerusalemu, au kwamba yeye ni nuru ya dhehebu fulani.
Anasema yeye ni nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Alafu anasema yeye anifuataye. Whoever follows me, yeye anifuataye. Kitendo cha kufuata ni kitendo kinachotokea, ni kitendo endelevu, linatokea sasa na kuendelea. Yeye anifuataye, whoever follows me, ni kitendo cha kuendelea mpaka siku unatoka hapa ulimwenguni. Kazi yako ni kumfuata Yesu. Hakuna siku ambayo utastop, hakuna. Kwa hiyo anasema yeye anifuataye, maanake tunamfuata kutoka wapi? Yeye anifuataye, tunamfuata tukitokea wapi? Maana yake tunamfuata tukitokea gizani. Unajua, ngoja nikwambie, hii balbu hapa unaweza ukafikiri balbu ina mwanga. Hii balbu ikija balbu kubwa kuliko hii, utashangaa nuru inaongezeka. Tuko pamoja? Na ikija balbu kubwa, yani hapa ulipo kuna vitu unaweza ukaviangalia usivione kwa sababu mwanga ni mdogo. Lakini ukiongeza balbu kubwa, kuna vitu utaviona ambavyo kwa balbu ile ndogo usingeviona. Ukiongeza nyingine itakuwa. Sasa Roho Mtakatifu anachotaka, yani nuru yako iongezeke siku hadi siku. Umeona? Hapo ulipofika kuna nuru fulani, ndio maana kuna vitu hufanyi kwa sababu kuna nuru fulani. Ukiona kuna vitu unafanya ni kwa sababu vitu unafanya na ni viovu, ni kwa sababu nuru yako haijaongezeka. Kwa hiyo uhusiano wako na Yesu unapanua ile nuru kiasi kwamba unaona, kumbe hiki ninachofanya kwenye ndoa yangu hakifai, kumbe hiki ninachofanya kwenye usichana wangu hakifai. Kwa sababu gani? Nuru imeongezeka kwa sababu umeweka balbu kubwa zaidi, kwa sababu ushirika wako na Yesu umeongezeka. Unapozidi kushirikiana na Yesu namna hii, anaongeza kiwango cha nuru. Unaona kwamba kumbe haya mambo ninayomfanyia mke wangu hayafai, kumbe haya mambo ninayomfanyia mume wangu yataharibu ndoa. Kwa nuru inakusaidia. Kwa hiyo anasema yeyote anifuataye, maanake unapomfuata nuru yako inaongezeka kila iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kila iitwapo leo. Lakini ukiona una maasira hasira ambayo hayaishi hayaishi, ujue wewe uko wapi? Semeni basi, uko wapi? Uko gizani, kwa maana ya kwamba sio hauna nuru, una kanuru, ila nuru yako haitoshi kukuonyesha baadhi ya vitu. Kwa hiyo unatakiwa uongeze kiwango cha nuru yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe mambo yako ni ya kona kona tu, hauko muwazi, muongo muongo, mfitinishaji fitinishaji, ujue wewe uko wapi? Gizani. Kiwango chako cha nuru hakitoshi. Yesu anasema whoever follows me, yeyote anifuataye hata kwenda gizani. Kwa nini wewe unakwenda gizani? Na anaposema giza, ndugu yangu, au na nuru, unajua giza linawakilisha mambo maovu, chuki, fitina, uongo, uchawi, uzandiki, hivyo. Na nuru inawakilisha mambo mema. Kwa hiyo ukiona mambo mabaya yote yako kwenye ndani yako, ujue nuru haitoshi. Sasa Yesu anachotafuta ni hiari ya mtu kutoka gizani, hiari ya mtu ya kumfuata, na hiari ya mtu ya kwenda nuruni. Anasema yeyote anifuataye, anataka hiari yako ya kutoka huko kumfuata, anataka hiari yako ya kuifuata nuru, anataka hiari yako ya kutoka gizani. Kama huna hiari ya kutoka gizani, huwezi kunufaika na hiyo nuru. Kama huna hiari ya kuifuata nuru, hutaweza kunufaika na hiyo nuru. Yesu anataka hiari. Kumfuata maana yake nini? Nilikuwa naangalia kwenye kamusi, anasema whoever follows me. Kumfuata maana yake nini? Kufuata Ni kwenda kwenye mwelekeo fulani. Maana yake anakoelekea Yesu ndio na wewe uelekee huko. Yeyote anifuataye. Mwelekeo wa Yesu ni upi? Kufuata ni kufanya kama ulivyoambiwa. Unaambiwa uombe, hutaki kuomba, wewe hufuati. Unaambiwa usome neno, husomi na kulitafakari, wewe hufuati. Unaambiwa umtolee Mungu, wewe umtolee, wewe hufuati. Yeye anifuataye, yeye anifuataye hata kwenda gizani. Tukiacha kutii neno la Mungu, maana yake tumeacha kumfuata. Jana nilikuwa namwambia mwanangu, hakuna kuangalia TV siku nzima. Hakuna. Labda mfano utauelewa vizuri. Hakuna. Nikaondoka. Nilipoondoka kafunga mlango alafu kawasha TV. Kawasha TV. Mimi narudi, nagonga hivi. Kwanza kazima, kafunika kama ilivyo, alafu kaja kafungua, karudi kakaa kama anasoma namna hii. Huyo akafanya nini? Huyo hakunifuata, hakufuata mwelekeo wangu. Yaani hana utiifu, alikoma kunifuata. Ameenda gizani. Mimi nampeleka kwenye nuru, yeye amekoma, hana hiari ya kufuata nuru, aliamua kukaa gizani, gizani. Na nikamuonyesha tu nuruni, nikamwambia TV haikukaa hivi, umefunika vibaya. Lakini nilipogonga mlango umetumia muda mrefu sana kuja kunifungulia kwa sababu ulikuwa unaweka mambo vizuri, ulikuwa gizani. Yaani nikampatia yote nikamwekea, amebaki tu amebongana namna hii, macho yanamtumbuka namna hii. Limekaa gizani. Nikamwambia toka gizani, njoo nuruni. Mwangalie jirani yako, mwambie huko, muulize huko gizani au huko nuruni. Mwambie toka haraka huko gizani. Yaani tukikuona hivi tunafikiria malaika vile malaika, lakini unajua mwenyewe aliyoko moyoni mwako, unajua kwamba huko gizani, unajua toka huko nenda nuruni. Yeyote anifuataye, fuate Yesu Kristo. Nenda mwelekeo ambao Yesu anakwenda, fanya neno ambalo Yesu analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio raha ya kuwa mtoto wa mchungaji. Baba yako atakuhubiri kila leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa case study, unakuwa darasa. Ndio hivyo naambiaga watoto wangu, maisha yangu mimi, mke wangu ni darasa, ni darasa. Ni darasa la kuwafanya wengine wamjue Mungu, waelewe. Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa mtu mwingine angesema mchungaji kanihubiri, kesho siji kanisani. Lakini kwa sababu ni mwanangu ana namna. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hata wewe mchungaji akitoa mfano wako furahi tu. Tena hajakutaja jina, furahi kwa sababu wengine wananufaika na makosa yako ili twende mbinguni. Haleluya. Mungu asingeandika mfano wa Daudi kwamba alizini na mwanamke akaua mke, wewe leo ungejifunza ukajua kuzini vibaya. Mbona Daudi hakulalamika kwamba Mungu, mbona umeniaibisha, umeweka dunia nzima inanisema mimi tu. Mungu ameweka kama case study, na wewe kuwa huru kwamba Mungu nilikosea, lakini kama unaweza kuyatumia makosa yangu kuwafundisha wengine wajifunze wasipite hiyo njia, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wachungaji tunahukumiwa sana kwa hizo. Mchungaji kashasolve matatizo, akija akitumia tu mfano kidogo mtu kanuna. Kwa nini mchungaji alitaja? Tena hajataja hata jina, hajataja hata jina. Kwa nini tusitumie kesi kama hiyo ili kuwafanya wengine wasitumbukie kwenye shida kama ya kwako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukiacha kutii neno la Yesu, tumeacha kumfuata Yesu. Tukiacha kujifunza kutoka kwa Yesu, tumeacha kumfuata Yesu. Tukiacha kuomba tena na tena, tumeacha kumfuata Yesu. Kuna watu wapo kanisani lakini wanafuata ushirikina. Kuna watu wapo kanisani wameacha kumfuata Yesu lakini wanafuata madhehebu yao.
Kuna watu wapo kanisani wameacha kumfuata Yesu, wanafuata viburi vyao. Watu wapo kanisani wameacha kumfuata Yesu, wanafuata mambo yao. Whoever follows me. Yesu anajua ili umfuate yeye lazima uache kufuata vitu vingine. Acha kufuata ujeuri wako, acha kufuata kiburi chako, acha kufuata dhehebu lako, acha kufuata watu waovu, mfuate yeye. Umegombana na mwenzako, unapatanishwa. Mimi sitaki, mimi sitaki. Utaki, unamfuata nani wewe? Unamfuata nani? Mpaka unasema utaki, unamfuata nani? Amezidi sana, unamfuata nani? Yesu anasema whoever follows me. Kama unamfuata Yesu, futa hizo kauli. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anasema heri wapatanishi, kwa sababu hao wataitwa wana Mungu. Wewe hutaki kupatana, alafu ni Yesu yupi unayemfuata? Ni Yesu yupi unamfuata? Anasema kila anifuataye hata kwenda gizani, hata kwenda gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine walikuwa wanamfuata, lakini sasa wamesimama. Wameokoka muda mrefu, wamemfuata, lakini sasa wako kanisani, lakini wamesimama namna hii, hawafuati, hawafuati, hawaendi, wamesimama, wako kanisani. Anasema mfuate kila siku, ni siku ya kufuata. Ukikoma kumfuata, nuru yako lazima ififie, na baada ya muda itazimika. Uwe na uhakika, uwe na uhakika. Yesu anasema samehe, wewe hutaki kusamehe, maana yake hutaki kumfuata, maana yake umesimama namna hii, na baada ya muda uwe na uhakika hiyo nuru lazima izimike, lazima izimike. Sasa kama hujaanza kumfuata Yesu kama nuru, uwe na uhakika uko gizani bila chenga. Simung'unyi maneno wala sipepesi macho. Kama uko kwenye dini, kwenye kanisa, huna Yesu, hujaanza kumfuata, wewe huna nuru, uko gizani. Kama uko kwenye ndoa, hiyo ndoa ni giza. Kama uko kwenye utumishi kama mimi, huo utumishi ni giza. Maana Yesu hayupo moyoni, hayupo moyoni. Biblia iko wazi kabisa kwenye Yohana 1:9 anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Lengo ni ili utembee nuruni uweze kushinda giza. Giza linatamani usichana wako, giza linatamani uvulana wako, giza linatamani uchungaji wako, giza linatamani kuleta uharibifu. Yesu anasema whoever follows me hata kwenda gizani. Ndio maana Paulo anajaribu kumwelezea Mfalme Agripa alivyokutana na Yesu, jinsi ambavyo yeye alikutana na Yesu kama nuru, na namna ilivyomtoa katika giza kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 13. Paulo anamwambia Mfalme Agripa, ndipo wakati wa adhuhuri, njiani naliona nuru inayotoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikanimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Imagine, nilitafakari sana. Jua unaona namna hii, unaona kama ni nuru, lakini Yesu alipomtokea Sauli, yani ile nuru ya jua ilionekana kama ni giza. Jinsi ambavyo nuru ya Yesu ilivyokuja, maana yake mwanga uliongezeka zaidi kuliko ule mwanga wa jua. Sijui kama unaelewa, kuliko ule mwanga wa jua. Maana yake ni hii kwamba Yesu akiingia ndani ya maisha yako, yani hata kama ulikuwa unajiona huna wivu, Yesu akipiga ule mwanga namna hii atakuonyesha kwamba una wivu dhidi ya jirani yako, una wivu dhidi ya rafiki yako. Hata kama ulikuwa hujui, akiingia akiachilia mwanga namna hii atakuonyesha kwamba una chuki. Hata kama ulikuwa unajiona huna chuki, wewe huwezi kujiona, unahitaji nuru namna hii. Hata kama unafikiri kwamba unampenda sana Mke wako. Ikija nuru namna hii, nuru namna hii, kabla hujaambiwa utaona kwamba wewe huna upendo wa dhati. Hata kama unafikiri unamtii mume wako, unajiridhisha kwamba unamtii mume wako na kumheshimu, Yesu akipiga nuru yake namna hii atakuonyesha, utaona jinsi ambavyo unamdharau huyo baba, utaona jinsi ambavyo humheshimu huyo baba, utaona jinsi ulivyokosa adabu, utaona nini? Nuru inakutoa gizani. Na kwa nini ndoa zina shida? Kwa nini maisha yana shida? Kwa sababu tuko gizani. Ndugu zangu, kwenye giza mtu anajikwaa kwa sababu haoni. Kwenye giza huoni vizuri. Ndoa ikiwa na giza hutaona vizuri, na ndio maana tuna matatizo kwa sababu ya giza. Kanisa likiwa na giza watu hawaoni vizuri, wanafanya mambo ya ovyo kwa sababu wako gizani. Leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tutambue kwamba maisha yetu yanamhitaji Yesu kama nuru ili tutoke gizani. Glory be to God. Kila mtu humu ndani akimkubali Yesu kama nuru, akaona udhaifu wake, akaona shida yake, tutapata wapi makando kando? Tutapata wapi? Tutatembea kwa ushindi kwa sababu nuru inamulika. Glory be to God. Maanake itakuonyesha kwamba hili ni jiwe, pita pembeni, unapita pembeni. Itakuonyesha hapa utajikwaa, unapita pembeni. Hapa utamuumiza ndugu yako, unaacha kuongea namna ile. Hapa kwa hiyo tutakwenda vizuri. Maisha yetu kwenye ndoa, kwenye usichana, kwenye uchungaji, kwenye uvulana yanamuhitaji Yesu kama nuru. Yanamhitaji Yesu kama nuru. Sasa tazama umuhimu wa jua. Tazama umuhimu wa jua. Jua likipiga namna hii, ndiyo mimea inajitengenezea chakula. Inatoa nini? Inatoa oxygen. Tunaivuta sisi, na yenyewe inachukua ile hewa chafu inakwenda ni bila jua mambo hayaendi. Tazama umuhimu wa jua. Paulo anasema nuru ikaangaza kupita ile nuru ya jua. Kama jua nuru yake ina faida. Nataka nikwambie nuru ya Yesu ina faida sana. Ukiikataa kwenye ndoa yako, ndoa itakuwa giza. Ukiikataa nuru ya Yesu kwenye uchungaji wako, huo utumishi utakuwa giza. Ukikataa nuru ya Yesu kwenye usichana wako, huo usichana utakuwa giza, utakuwa giza. Kubali leo Yesu afanyike nuru kwenye maisha yako. Ndio maana anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, whoever follows me, yeyote anifuataye hata kwenda gizani. Yeye ni nuru, na nuru yake ni zaidi ya mwangaza wa jua. Ikimulika kwenye ndoa yako, uhai unakuja. Ikimulika moyoni mwako, uhai unakuja. Ikimulika kwenye huduma, uhai unakuja. Baada ya hapo sasa, Paulo anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18, Paulo anapewa wajibu wa kuwafumbua watu macho yao, waliache giza waielekee nuru. Na hiyo ndio kazi tuliyopewa. Ukishakuwa nuru, kazi yako ni kuwafanya watu watoke gizani waje kwenye nuru. Glory be to God. Ukiwaona watu walio kwenye ndoa iliyo gizani, usiwalaumu, usiwaseme vibaya, waonyeshe mahali nuru iliko. Ukimwona kijana maisha yake ni machafu, usimlaumu, usimseme vibaya. Huyo amekosa, hajui mahali nuru ilipo. Mchukue, mpeleke mahali kwenye nuru. Ukimweka kwenye nuru namna hii, ndio atajiona kwamba alivyo mchafu, atajisafisha. Glory be to God. Lakini gizani huwezi kuona uchafu wako, huwezi kuona ubaya wako, utajiona kama uko vizuri tu. Lakini tupelekane kwenye nuru, na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Somo letu linaendelea siku ya kesho na siku hizo tano kuanzia kesho kuendelea, kwamba Yesu, jinsi ambavyo maisha yetu yanamhitaji Yesu kama nuru. Nataka nikwambie, moja kati ya sababu ya matatizo au changamoto ulizonazo kwenye ndoa, kwenye utumishi, kwenye maisha, kwenye biashara ni kwa sababu ya kuto kumtambua Yesu kama nuru ya ulimwengu, kama nuru kwenye maisha yako. Kwa sababu kama ye umtambui Yesu kama nuru, maana yake wewe unakwenda gizani, na kama unakwenda gizani lazima utajikwaa, Lazima hutafanya vizuri. Oh, watoto wangu, tunamhitaji Yesu kama nuru kwenye maisha yetu, ili tuweze kuyaona mapungufu yetu, tuweze kuona shida zetu na kumwambia Bwana turehemu, na kumwambia Bwana tusamehe. Leo nahitaji mtu mmoja anayeweza kulifukuza giza kwa kuikubali nuru ambayo ni Yesu Kristo aliye hai. Giza haliondoki kwa maneno, giza haliondoki kwa vitisho vingine vyovyote. Giza linaondoka kama utapeleka nuru. Leo tunapeleka Yesu, tunampeleka Yesu kwenye ndoa yako, tunampeleka Yesu kwenye maisha yako ya ujana, tunampeleka Yesu kwenye maisha yako ya utumishi, kwa sababu yeye ni nuru ya ulimwengu. Nataka kusema tena, mchungaji wako hatoshi. Anaweza akawa nuru, lakini sio nuru halisi. Askofu wako anaweza kuwa nuru, lakini sio nuru halisi. Oh, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiyo nuru halisi inayomtia nuru kila mtu katika ulimwengu huu wa leo. Glory be to God. Nahitaji kumwona mtu ambaye anaweza kumwabudu Mungu. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha anza kusema na Mungu wangu moyoni mwangu kwamba Bwana, nimekuwa kwenye giza kwa muda mrefu na hilo giza limeharibu ndoa yangu. Nimekuwa kwenye giza kwa muda mrefu, hilo giza limeharibu usichana wangu. Nimekuwa kwenye giza kwa muda mrefu, hilo giza limeharibu uvulana wangu. Leo nakataa hilo giza. Oh, ninaifuata nuru, ninaifuata nuru, ninaifuata nuru ili niweze kuishi maisha ya ushindi. Oh, Jesus.